Masanja Television, we do gospel.
Hii ni Masanja Television, langu jina ni Temesha. Leo nimepata nafasi ya kukutana na mama mchungaji, Mama Street Pastor Masanja mkandamizaji. Leo ametimiza siku yake muhimu sana, happy birthday yake leo eh. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, Bwana asifiwe.
Mzima?
Mzima kabisa.
Umependeza sana mama mchungaji.
Ah, asante ni Bwana.
Hii chombo na push mwenyewe.
Napushi mwenyewe.
Wewe kwa
Hii hapa funguo.
umependeza pia, unatisha sana.
Asante, nashukuru.
Bwana unaiongeleaje siku yako ya leo ya kuzaliwa binafsi?
Kwa kweli namshukuru Mungu kufikia tena siku hii nyingine, ndo tunazeeka hivyo, ila ni neema tu ya Bwana tena kufikia siku hii nyingine, mwaka mwingine tena Bwana Yesu ameniongezea. Kwa kweli nina furaha na ninashukuru sana. Amen.
Umefikisha miaka mingapi?
Ah, Bwana, hiyo siri yangu.
Siri yako. Okay, kwa hiyo ikifika siku yako kama ya leo ya kuzaliwa, ni vitu gani huwa unavikumbuka sana na vitu gani pia mara nyingi huwa unavifurahia?
Ah, nakumbuka nilivyokuwa mdogo, nakumbuka vile mama alivyokuwa ananisimulia, alivyonizaa, nakumbuka vitu vingi, nakumbuka mbali kweli. Na vitu ambavyo ninavyofurahia ni kwamba ninaongezeka umri tena. Nakuwa tena sio ile Monica kama sasa hivi, sio Monica ile ya mwanzo, sasa hivi ni Mama Clelia.
Kwa unafurahia pia hicho.
Kwa hiyo nafurahia kuwa mama.
Kitu gani pia labda kinakukumbushaga mambo fulani vya nyuma yanayokuumiza yani ikifika siku yako ya kuzaliwa kuna vitu fulani unavifikiaga unasema da, kile kitu nilipitia, kile kitu nilipitia, da, leo Mungu huyu.
Aisee, vitu ambavyo nilivyovipitia ni vingi mno. Nikisema nianze kuvielezea hapa muda hautatosha. Lakini yote ni utukufu kwa Bwana na namshukuru Mungu amenivusha na sasa hivi naendelea vizuri, naendelea kukua katika yeye Bwana.
Tunaona leo ni birthday yako na mara nyingi watu wanafanyaga masherehe manini, kwako ikoje?
Ah, mi kwangu kwa kweli sio sherehe hivyo, ila sherehe yangu mimi inaanzia moyoni kabisa, yani nafurahi kutoka moyoni kwamba Bwana Yesu nakushukuru. Alafu pia mimi sina ile kama mambo makubwa sijui nini nini, mimi sina, ila ninafanya tu kama ibada ya kumshukuru Mungu kwamba namshukuru Mungu nimefikia tena mwaka mwingine. Mambo sijui ya kwenda wapi, sijui wapi wapi, hayo mimi sina sana. Sina, mimi zaidi ni kumshukuru tu Mungu, najifungia ndani kwangu, naanza kumshukuru Bwana Yesu na kushukuru kwa mwaka huu mwingine tena, aendelee kunipa miaka mingine na mingine na mingine.
Wengine wanafanywaga surprise labda ya magari, wengine wanamwagiwa mimaji, wanapakwa minini nini. Wewe kwako imefanywa nini?
Mi leo tu kwa kweli nimemwagiwa maji. Ya maji tu ndo niliyopata na sikutegemea kwa kweli, sikujisikia vizuri sana wala vibaya sana, ila nilifurahi.
Umejisikiaje?
Nimefurahi kuona familia yangu, walionimwagia actually ni familia yangu. Nimefurahi kuona familia yangu, yani wana care, yani wamekumbuka hiki kitu. Mimi nilikuwa nishasahau, lakini wenyewe wamekumbuka na kunikumbusha kwa kunimwagia maji. Ndio nikakumbuka, ya kumbe leo.
Kwa hiyo yani wewe ulishawaambiaga kwamba jamani siku yangu ya kuzaliwa ni siku fulani?
Mimi sikuambia kabisa, na mimi mwenyewe ninavyokuambia nilikuwa nimeshasahau kwamba leo mimi ndo nimezaliwa, leo ndo birthday yangu. Lakini yani familia yangu wakaja asubuhi hivi namsindikiza baba, wakaja wakaanza kunimwagia maji. Sasa najiuliza kumbe leo ndo birthday yangu. Kwa kweli nilikuwa surprised, yaani ni wameni surprise kwa kweli.
Mara nyingi unakuwaga na mwanao yule mdogo anaitwa Clelia, unakuwa labda umempakata na nini. Sasa yale maji wakati wanakumwagia ilikuwaje?
Yaani ndo nasema familia yangu kwa kweli niseme wananipenda sijui. Wanapenda kunisurprise kwa sababu mtoto alikuwa amebebwa na baba yake. Yaani kuanzia ndani nashangaa baba amemshika mtoto, nikitaka kumchukua na ngoja kwanza anisindikize mwanangu. Sasa sikujua ni nini. Nikasema kwa sababu ni baba yake, kwa sababu Clelia anampenda sana baba yake. Yaani akimuona baba yake, mimi ananiona kama sijui, si yani ni kama tu mtu mwingine, yani hajui kama ni mama. Akimuona baba yake anampenda sana babake.
Anafurahia sana baba.
Yaani akimuona tu anaanza kufurahi, anaanza kucheza, anaanza kucheka.
Kwa mipango.
Sasa mimi nikajua ni nini? Ni mapenzi tu ya mtoto kwa baba.
Kumbe ni mipango.
Kumbe ni mipango ameipanga, mtoto akawa kwa baba, mimi akaanza kunimwagia maji asubuhi.
Una neno gani la kuambia labda watazamaji pia na mume wako kiujumla?
Kwanza nianze kwa mume wangu. Nampenda sana na nashukuru sana Kwa muda wote ambaye nimekuwa naye, yani kwa kweli sijawahi kujuta. Yani vile ambavyo tunavyoendelea, miaka yangu inavyozidi kuongezeka, ndio naona furaha yangu inazidi kuongezeka kwenye ndoa. Yani ndio nadhani na mpaka najiuliza hivi nilikuwa wapi mimi huyu baba kumuona. Lakini kwa kweli nashukuru sana na nampenda sana. Mungu aendelee kumbariki, aendelee kumsaidia kuonyesha upendo kwangu. Ananionyesha upendo wa dhati kabisa. Na nashukuru na nafurahi sana. Mungu aendelee kumsaidia. Pia kwa watazamaji wa Masanja TV, napenda tu kuambia msiache kwanza kuangalia kipindi cha Masanja, amini television ya Masanja TV. Na pia napenda niwaombee kwa Mungu, Mungu aendelee kuwatunza, Mungu aendelee kuwabariki, mahitaji yenu yote Bwana Yesu akayatimize. Lililokuwa gumu mwachieni yeye, msihofu kwa kitu chochote kama Bwana Yesu akiwa mbele. Na pia endeleeni kuniwish, leo ni siku yangu ya kuzaliwa jamani, endeleeni kunipongeza na namshukuru Mungu kwa mwaka huu mwingine tena.
Unafurahi sana.
Yaani nafurahi sio kifani, yaani nashinda hata nielezeje kwa kweli, ila nimefurahi sana. Mungu awabariki.
Kwa hii ndinga unapush mwenyewe?
Napushi mwenyewe.
Maneno ya mama mchungaji, hem njoo uniwashie kidogo push ndinga. Mimi siamini unapush mwenyewe. Push tuone. Mtazamaji wa Masanja Television, nataka nimuone mama mchungaji, mke wa Masanja mkandamizaji Monica akipushi ndinga. Akipush ndinga. Kwa hiyo tufungue geti eh? E bana, mtazamaji wa Masanja Television, huyo ni mke wa Masanja mkandamizaji BMW X6. Hatari. Hatari sana. E bana, mimi naweza nikasema hivi, endelea kuifuatilia Masanja Television bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment. Langu jina ni Temesha, nilikuwa na mke wa Masanja mkandamizaji. Leo ametimiza siku yake ya kuzaliwa, tunamtakia maisha marefu tusema. Asante.
Masanja Television, we do gospel.